Wachezaji wapya wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya pamoja na Luis Miquissone, huenda wakaanza kutumika na mabingwa hao wa nchi, ikiwa ni baada ya maombi ya vibali ya kufanikiwa kwao, ikiwa ni baada ya kuweza kuyafuatilia na tayari tunapewa taarifa kwamba imeshakwisha ama tayari imefanikiwa ama wamefanikiwa kuzipata ITC zao. Ni usafiri tu sasa kuweza kufika nchini, baada ya hapo vianze kutumika na wachezaji waanze kutumika. Ni moja kati ya vitu ambavyo kumekuwepo na mwendelezo kuhusiana na yale ambayo yataendelea. Juzi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba bilionea Mohamed Dewji alitembelea makao makuu ya FIFA huko Uswizi, ambako pamoja na mambo mengine alifanya mazungumzo na rais wa FIFA Gianni Infantino na kuweza kuweka sawa kuhusiana na vibali hivyo vya wachezaji ambao vilikuwa vimekwama, na ikiwa ni pamoja pia na kuweza kupata vibali vya muda, na kitu ambacho Simba walikitangaza tangia mwanzo kwamba walikwama, lakini wametuma maombi FIFA, na baada ya hapo wiki moja baadaye akatua FIFA mwenyewe, namzungumzia Mohamed Dewji, na tulimuona kwenye picha mbalimbali na nilikuletea taarifa hiyo pia, ikiwa ni pamoja na kumkabidhi jezi ya Simba Gianni Infantino, rais wa shirikisho la soka duniani ama ulimwenguni FIFA. Yote kwa yote yakawa mema. Baada ya kufanya mazungumzo hayo, sasa tunaambiwa tayari ITC zimekamilika na huenda muda wowote sasa wachezaji hao wakaanza kutumika kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kile ambacho kimeweza kufanyika, ambako Simba iliwasilisha maombi yake FIFA ikiomba ipatiwe kibali cha muda kuweza kumtumia Luis Jose Miquissone, ambaye kuna mvutano kati ya vilabu vya UD Songo pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, ambavyo mchezaji huyu alikuwa akivitumikia kama vilabu vyake, kimoja ikiwa kwa mkopo, lakini kimoja ikiwa ndo klabu ama klabu official. Lakini wakati mwingine Simba wakitumia nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba hili linakamilika, ni wakati ambao kumekuwa na wachezaji mbalimbali ambao kumekuwa na mwendelezo wa kile ambacho kinafanyika, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo inawezekana ikawa ni kuumia kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Deogratias Kanda, lakini pia ameumia Hassan Dilunga HD kunako mchezo dhidi ya Namungo, kitu ambacho kimesababisha huenda kukawepo na muunganiko huo kwa wakati huo wa kuweza kuhitaji msaada wao. Shiza anatumikia ama anacheza kwenye nafasi hizo hizo, lakini pia mchezaji namzungumzia Miquissone, ndo nafasi hizo za mawinga. Kwao ni msaada mkubwa kama vibali vyao vingekamilika mapema katika kuhakikisha kwamba haya yanawezekana. Mamelodi Sundowns walimuuza Miquissone kwa Simba wakati akitokea kwa mkopo klabu ya UD Songo ya Msumbiji, mmoja kati ya mwendelezo mkubwa ambao umekuwa ukitengenezwa na kuunganika kwa pamoja, ikiwa ni kuweza kuonekana ni kiasi gani kikosi cha Simba kimeweza kufanya usajili huo kwa wachezaji wawili kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15. Kumbukumbu zimekaa sawa kwenye hilo, ambako aidha kuhusu kibali cha Kichuya inaweza kuwa FIFA imeagiza chama cha soka cha nchini Misri kitoe kibali chake, jambo ambalo inaelezwa limekamilishwa. Hata hivyo, klabu ya NP bado inadai kumiliki mchezaji huyo, na kitu ambacho pia kimeanza kuingiza kwenye wasiwasi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama wameweza kumsajili mchezaji, lakini NP wenyewe ambao ndo wamiliki wanadai kwamba bado wanamiliki Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Sasa inaingia kwenye wasiwasi mwingine tena, sijui Simba walifanya makubaliano ya aina gani kwenye hili, lakini kinachoonekana hapa ni kama kuna mkanganyiko fulani hivi. Sasa huu mkanganyiko ili kuisha, manake tungewapata ama tungepata pande zote hizi mbili, upande wa Simba lakini pia upande wa NP anazungumza kule Misri, waweze kuzungumza ama makubaliano yao yamekaaje, ama kuna stahiki ambazo hazijafikishwa mahala husika. Hili nalo pia linaweza likawa ni jambo jingine. Kwa hiyo tukapata ufafanuzi labda kwenye hili, ingewezekana ikatupa picha kwa kiasi kikubwa kipi ambacho kimeendelea kuwa kikubwa. Rekodi za wachezaji hao wote zimekuwa ni rekodi nzuri, na Simba wangeweza kuwa na wachezaji wa aina hii kwa kiasi kikubwa wengi. Lakini kikubwa kinachotokea ni kwamba tangu kutua kwao nchini, nazungumzia tangu Januari 15 iliyofungwa dirisha mpaka hii leo hawajapata nafasi ya kutumika, tukiwa tuko mwezi Februari hivi sasa, na tayari kumekuwepo na mkanganyiko juu ya matumizi yao, lakini pia mwelekeo wa kile ambacho kimeendelea kuwepo. Lakini kwa taarifa za kuondoa wasiwasi ni kwamba Tayari vibali vimekamilika ikiwa ni pamoja na kutua kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mwekezaji Mohamed Dewji, na kuweza kuzungumza na FIFA wenyewe na kuweka bayana kuhusiana na changamoto wanazozipitia licha ya fedha nyingi walizozitoa kuweza kuwasajili wachezaji hao, na tayari majibu yametua nchini kwa barua kwamba vibali hivyo ndani ya muda mfupi vitakuwa tayari na wachezaji wataanza kutumika. Hivyo kocha Sven Vandenbroeck aanze kujiandaa kuweza kuwatumia wachezaji hao katika kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya msaada mkubwa, lakini pia sehemu ya chaguo sasa la kuangalia nani anafaa zaidi kuanza kutumika na kuendelea kutumika kwenye mazingira haya ya kawaida ambayo Simba imekuwa ikiyapitia kwenye michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja ya kutumia wachezaji ama mchezaji mmoja kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kimekuwa kikiwafanya wengi wao kuonekana wamechoka, ikiwa ni pamoja na mabeki Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni ambao mwalimu amedai kwamba huenda akafumua kikosi katika kukipanga upya kutokana na wachezaji hao eneo la kati kuonekana wakivuja sana kwa siku za hivi karibuni kutokana na namna ambavyo matumizi ya mastraika mbalimbali wa timu pinzani wakiwemo Wanamungo ambavyo waliweza kuifumua safu ya ulinzi ya Simba, ambako tatizo la Simba la kuruhusu mabao mfululizo imeanza kumuumiza kichwa kocha Sven Vandenbroeck, ambako ameweka bayana atapangua safu yake ulinzi katika mchezo ama michezo yake ijayo katika kuhakikisha kwamba masuala yanakaa sawa, ili kuona namna gani pia kuweza kuwapa wengine nafasi ya kucheza katika kuhakikisha wale ambao wamecheza kwa muda mrefu wanapata mapumziko. Simba ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 44 kibindoni katika michezo mitano iliyopita, ikiwemo mmoja ya kombe la FA dhidi ya Mwadui. Wenyewe wameruhusu kufungwa mabao 7. Kocha Sven amesema pengine wachezaji wake watatakiwa ama watakuwa wamechoka, hivyo amepanga kutoa nafasi kwa wengine kuhakikisha kwamba wanaondokana na tatizo hilo la safu ya ulinzi inayotegemewa Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu. Lakini nikimnukuu hapa mwenyewe Sven anasema kabla ya mchezo wangu jao kuna mambo nitayafanyia kazi pamoja na swala la muda, lakini muda ni mdogo, lakini kwa kujiandaa nina imani kuwa kuingia kwa wachezaji wapya ambao hawakucheza kwenye michezo iliyopita kuongeza kitu kwenye mchezo wetu. Siwezi kusema nani ni tatizo kutokana na kuruhusu kwetu mabao ya aina moja kila siku, ila naweza kusema hili ni tatizo la safu ya ulinzi na wanatakiwa kuzinduka, alisema Aussems. Tangu Simba waruhusu mabao mawili katika mchezo dhidi ya Young Africans Januari 4 mwaka huu, wakiendelea kuruhusu mabao mengine katika michezo iliyofuata mbele ambayo ni dhidi ya Mbao, lakini pia dhidi ya Lens waliruhusu bao 1-1 na katika kila mchezo licha ya kuvuna pointi 6 wakiwa kanda ya Ziwa. Kwa mara nyingine tena Simba waliruhusu mabao mawili katika mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo kutokea Lindi. Mbali na makosa hayo ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakiwagharimu Simba kupitia kunako safu yao ya ulinzi, lakini pia wachezaji wao mbalimbali ambao mwalimu amekuwa akiwapa nafasi, ambako Simba kupitia safu yake ulinzi ambayo inaundwa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Pascal Serge Wawa Sultan, Erasto Edward Nyoni. Wekundu hao wa Msimbazi Simba wameonekana kukosa kiungo mkabaji mwenye kutekeleza majukumu yake ipasavyo zaidi ya 70%. Mkude Jonas Gerard yeye amekuwa akicheza vizuri kama kiungo mkabaji, lakini sio aina ya mchezaji ambaye anaweza kupokonya mipira na kuifanya Simba kuwa imara safu yao ya ulinzi kama ilivyokuwa kwa James Kotei Iron Man Stopper ambaye ni aliondoka kupitia dirisha kubwa la usajili, ikiwa ni baada ya kocha Patrick Aussems kipindi hicho kuweza kuruhusu kwamba yafaa kuweza kuondoka, lakini kwa sasa inaonekana kuwa na tatizo kwenye eneo la ulinzi ambalo tatizo linaanzia eneo la katikati kwenye ukabaji ambako mipira mingi inakuwa haikabwi ama kupokonywa miguu ama miguuni kwa viungo na washambuliaji wa timu pinzani, kitu ambacho ikifika kwa mabeki wanazidiwa. Kwa hiyo anatakiwa kupatikana nadhani kiungo mkabaji ambaye atatumia nguvu, akili, uwezo na maarifa kuweza kuhakikisha kwamba ana hold eneo la katikati, hakuna mipira mingi itakayopenyezwa, labda zipigwe ama ipigwe zile counter attack, lakini kwa kawaida isiwe rahisi, kitu ambacho kwa Jonas Gerard Mkude kimeonekana kama kuwa kigumu kidogo kwa majukumu ambayo sasa hivi timu inayo ama imekuwa nayo. Kwa hiyo ukuta umekuwa ukivuja, nazungumzia eneo la mabeki wakati Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni, hivi vichwa viwili kumekuwa na uvujaji sana kwenye michezo kadhaa iliyopita. Ukiangalia namna wanavyokatika, utamkuta mwingine wakati goli likifungwa yuko kule, mwingine yuko huko, ambako Walitakiwa kuweza kuyamaliza matatizo haya kwa muda mrefu, haswa kupitia maeneo mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba mwalimu anaangalia kosa liko wapi, tatizo liko wapi. Ukimwangalia Sven Vandenbroeck ndo bado mpya licha ya kushiriki michezo kadhaa, michuano ya Kombe la Mapinduzi akiondolewa, lakini bado ameendelea kugangamana na kupambana kuweza kuona namna gani ya kurejesha kikosi hichi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye njia, licha ya kuongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wanatakiwa ku maintain sasa kukaa kwenye watoto wa mjini wanasema kukaa humo, yani astick kwenye njia moja. Hapo aliposhikilia alama 44, asiruhusu mabao mengi kufungwa, lakini pia namna ya kuweza kudhibiti hilo ni namna gani? Unaweza ukamlaumu goalkeeper, ukamlaumu central ama beki wa katikati, lakini pia ukasahau kwamba holding midfielder ambaye anatakiwa kukaba ile kweli kweli kama ambavyo amekuwa akifanya viungo wengine wenye asili hiyo kuna kwa mataifa mbalimbali ambayo tulikuwa tukiona. Lakini pia James Kotei alijitahidi sana wakati anacheza Simba, alikuwa ni miongoni mwa viungo wakabaji hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambaye ni Mgana kwa asili, na sasa hivi pia amepata timu ambayo imemsajili nje, ikiwa ni mara baada ya kuachana na Kaizer Chiefs ambaye alitua pale Kaizer Chiefs baada ya kuachana na Simba. Baada hapo Kaizer Chiefs akaamua kumvunjia mkataba, ambako baada ya hapo alirudi nchini kwao Ghana na tayari amepata timu nyingine ya kwenda kuitumikia. Kwa hiyo nadhani tuendelee kumwombea kheri pia kwa sababu ya kile alichokifanya kimeendelea kubakia kama kumbukumbu na mwendelezo mzuri pia kwa kile ambacho kimeendelea kuwepo. Kwa hiyo ITC nazungumzia international transfers zile za wachezaji wawili ambao wamesajiliwa na Simba, akiwa ndo wachezaji pekee kwa sasa hivi Tanzania waliokuwa wamebaki bila kuzichezea timu zao tangu kuweza kusajiliwa. Ukiangalia Young Africans, wachezaji wao wote ambao wameweza kuwasajili wote wametumika kwenye michezo mbalimbali, wametumika kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo Simba walikuwa na kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba hilo linakamilika, na tayari kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji amekamilisha hilo baada ya kufanya mazungumzo ya siku kadhaa zilizopita, ambako amefanikiwa kukaa nje ya nchi akizungukia mataifa mbalimbali kwa mikakati yake hiyo kwa takriban kama siku 14, azungumzia wiki mbili, na tayari amerejea nchini Tanzania kuweza kuendelea na harakati zingine za hapa na pale, ikiwa ni pamoja na kuendeleza klabu pale ilikoishia kimaendeleo, na hayo ndio ambayo yanahitajika na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai katika uchambuzi wa michezo, taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia yako mengi ambayo yameendelea kujiri. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa kuhakikisha kwamba una subscribe ili kutengeneza familia kubwa zaidi ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii na si vinginevyo, baada hapo mimi nitayasoma.